Bongo5, Home of Entertainment.
Hivi karibuni ulikuwa umevaa viatu moka fulani hivi kama za kike fulani hivi. Idea ilikuwaje kwanza pale mzee?
Idea
Idea ilikuwaje alipokufuata kwa mara ya kwanza? Designer alikuwa ni Frank kama sikosei.
yeah, Frank knows, yeah.
Idea ilikuwaje alipokufuata kwa mara ya kwanza?
Idea yeye alikuja nayo, idea alikuja nayo na alitaka tufanye ile kazi ambayo tumeifanya. Ila kikubwa mimi niliuliza kwamba kwa nini, sababu sio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwenye kichwa changu. Akaniambia bwana, nataka uvae kiatu cha kike, tufanye hiki na hiki na hiki, kwa sababu target yetu ni watu waone kitu tofauti. Ni idea za kibiashara tu ambazo zilitumika pale kwenye kushtua watu na kufanya watu waone kwamba hey, hichi kitu mbona kabisa, mbona sio bongo, mbona kama tusi. Yani unakuja unashtuka, unatukana, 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 baadaye unaona kumbe ni biashara. Yani ni namna ya kucheza tuna watu na akili. Japokuwa kuna watu wamefika walishtua kama labda kiki au nini au nini au nini. Tungecheka kwa namna ya kiki, kama mfano ningekuwa nimevaa vile viatu afu nimekaa zangu tu nimejipiga zangu tu picha, nimekaa labda mwenyewe au nimetoka labda movie au picha zangu za kawaida, ile ilikuwa ni kiki, lakini ile ni biashara. Ukiangalia kabisa kwamba ile nimefanya vile viatu vya Frank Knows ni kazi ambayo mwisho wa siku imeleta matusi, lakini matunda yake yameonekana, hata watu wengi wamefuatilia, wamejua. Kwa hiyo mission yetu kama ime tiki.
Na sidilia.
Na pia nilivaa sidilia au?
Ya, kuna habari kwamba zipo ulivaa sidilia. Nasikia pia ulivaa sidilia.
Okay.
Ya, zilikuwa habari kwamba pia ulivaa sidilia, lakini kuna picha ambayo ulitoa. Lakini ulikuwa wakati umevaa sidilia kabisa yani.
Kwenye picha? Natamani nione hiyo picha kwa sababu yeye itakuwa sasa mimi mpaka nimeshangaa. Sasa sidilia ni hamna. Kwa Frank Knows naye anauza sidilia au?
Yaani walisema hivyo baada ya hiyo picha hiyo niliona mimi ya kwanza ile ya Moka. Lakini wanasema baada ya ile picha kuna picha pia ulipiga umevaa sidilia ukaona mkongoto wa mashabiki ukaikimbiza ile picha.
Ah, sijawahi vaa sidilia. Navaa sidilia mzee. Siwezi vaa sidilia. Sasa hapo nitakuwa kabisa nahamasisha. Najitoa kwenye folder, najigalia kwenye folder nyingine, natia kabisa kwamba ni mimi ni James Delicious.
Kwa nini James Delicious?
Ah, sasa yani types ya watu kama hao ile wakina James nini, watu fulani fulani ambao kwa vinaweza vikawa vitu vya kawaida.
Uvaaji wako viatu unatofautisha gani na hao ambao unawazungumza? Kwa sababu end of the day watu wakiona kama umevaa vitu vya kike moja kwa moja wanamaliza, alafu isitoshe na watu wa modeling wengi wanaonekana wako kwa upande huo kwamba wanaonekana ni watu ambao ni mashoga. Kuvaa vitu kama vile haikupa ugumu na ukakasi hata ndugu zako?
Ugumu upo sana, ugumu ulikuwa sana tena kipindi cha mara kwanza kwanza. Mara kwanza yani zile siku ambazo kabla picha, siku moja kabla picha haijatoka, lakini siku ambayo picha imetoka pia ugumu ulikuwa ni mkubwa sana, matusi nini, vitu vingine vingine vingi vilitokea. Lakini ni changamoto za kazi, yani kwenye kila hatua yote kubwa inayokuja lazima kuna vitu vishtue. Unajua ukiwa kwenye hatua ya kawaida watu hawashtuki. Hata kibiashara kuna vitu kifanya na kwa vitu vya kawaida. Kwa kila kitu kwa jamii yetu Tanzania kija kufanyika na kidogo kimeshtua watu. Kwa kama vile nilikuwa nishajiandaa kwamba kwa hiyo iliniathiri kidogo kipanda familia, kwa sababu familia hawezi kuruhusu ujinga kama wako huo, yani uanze kuelezea kwamba ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa shilingi ngapi nini. Kuna watu wanaona kama Calisa hata wewe, hata wewe, hata wewe. Lakini vitu vingine vyote vya kawaida, matusi sijui mimi sikuwa nafuatilia, sikuwa nasoma hata comment za mtu yoyote wala nini wala nini wala nini.
Ulilipwa shilingi ngapi?
Kwa nini mnataka sana kujua mimi leo lipo wanangu?
Ama ilikuwa ni kifurushi cha kweli yani, ilikuwa shilingi ngapi yani?
Sasa nikitaja hela pia itakuwa kama
Milioni 50.
hajafika huko. Unanipeleka mbali sana. Ili tuache folder la mtafute Frank aseme kanipa shilingi ngapi.
Haipungui. Lakini haipungui zaidi ya milioni 25. Lakini tuzungumze tu kwamba ukweli. Sio haipungui chini ya milioni 25.
Hela ambayo nimelipwa yani ni hela nzuri, yani hela nzuri. Naweza nikasema kwa kibongo bongo, yani kwa kibongo bongo hapa hakuna mtu ambaye amelipwa ile hela kwa ngoja kwanza nimalize.
Zaidi ya milioni 25. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 25, milioni 15.
Wewe unataka kutia kwenye point hapo, mimi nimesema ya shilingi ngapi? Kwa sababu wewe ngombe kitu kimoja amount za hivi vitu ubaya yako ulivyo. Kuna watu wanamiliki hela nyingi sana, si ndio? Ambao labda mimi na wananiheshimu yani. Mimi sina kitu, unajua mimi mtu wa kawaida. Watu wana magari, wana marenji, wana majumba makubwa, wanamiliki hela nyingi kwenye akaunti yao. Wana heshima yangu wamenipa. Let's say kama wasanii wakubwa ambao watu tunao kwenye industry wana heshima watu wengine wakubwa ambao wana hela kuliko hata wao. Hela mimi kwangu mimi inaweza ikawa kubwa, kwa kweli inaweza ikawa kubwa, ila kwa wale ambao pengine labda wanaheshimu mimi sana, inaweza ikawa ni hela kawaida. Kwa hiyo kutaja amount anaona kwamba Calisa kumbe hela fulani hela fulani tu, lakini ni hela ambayo hata wewe nikikupa sasa hivi ni hela kubwa.
Sio.
Yaani ni hela ambayo kubwa. Japokuwa siwezi kuizungumzia.
Lakini sio chini ya milioni 10. Lakini sio chini ya milioni 10. Sio chini ya milioni 10.
Tuache, lakini ni hela kubwa.
Nijibu sio chini ya milioni 10. Ulisema sio zaidi ya milioni 50. Sio chini ya milioni 10.
Inacheza hapo.
Ni milioni 10 na kuendelea.
Inacheza sita hapo hapo yani.
Yaani si yani haijapungua sana, kama imepungua imepungua kidogo, lakini ila hapo hapo.
9.5.
Katikati hapo hapo, siwezi kuweka amount kwa sababu
Okay, lakini kwenye 9.5 kwa sababu inacheza.
unajua kwamba ni hela huwa haimtoshi mtu. Kwa hiyo nitakavyoitia kwenye namna kwamba eti nimelipa shilingi fulani moja kwa moja.
Bongo5, home of entertainment.